Mheshimiwa Lukuvi ni kiongozi, ni miongoni wa viongozi ambao watakaa kwenye historia ya nchi hii na mkoa huu ambao wameitumikia taifa na mkoa kwa weledi na uaminifu mkubwa. Mimi niwapongeze kwa sababu nyie watu wa Isimani ndio mlimuona. Sasa yeye ni mbunge wa Isimani, lakini kwa majukumu alionayo sasa hivi ni kama mbunge wa Tanzania nzima. Kwa hiyo kama wenzetu walivyotangulia kusema, tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunampa ushirikiano wa kutosha. Mimi binafsi amekuwa ndio mwalimu wangu, sio mwalimu tu, bali ni mlezi wa maisha yangu ya kisiasa. Nilipofanya mazuri amekuwa akinipongeza, na nilipokuwa ninakosea ni wa kwanza kupiga simu na kunipa maelekezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri, kuna mmoja alisema kuna utofauti kati ya kiongozi na mwanasiasa. Huyu ni kiongozi. Wanasiasa wengi mtawaona sasa karibia uchaguzi. Huyu ni kiongozi, amekuwa na nyinyi siku zote. Mkifungua hichi kitabu, sisi wabunge wote tunatengeneza hizi taarifa, lakini wengi wanatumia mifuko ya majimbo. Lakini ukiangalia kwenye peji ambayo pesa ameitoa mwenyewe kwenye mfuko wake, hakuna mbunge, mimi nawahakikishia, mimi ni mbunge, niko bungeni, hakuna mbunge atasimama akaonyesha kazi ambazo zikakompea kwa kazi ambazo amezifanya Mheshimiwa Lukuvi. Mheshimiwa, tunakupongeza sana. Wakati naingia kwenye ubunge nilikuwa kidogo mgeni kwenye siasa, nimejifunza. Nyie wananchi mkituchagua sisi tunakuwa na option, hamtulazimishi. Mmenichagua miaka yangu 5, naweza nikasaini pale, napata posho yangu na gari yangu nzuri, nitasomesha watoto vizuri. Siwezi kujibu chochote, nitakuja hapa nitawapiga siasa. Lakini kuna wale viongozi ambao kweli anatumia nguvu yake, akili yake kuhakikisha anawatumikia. Ni viongozi wachache sana. CCM oye!